Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Naam, hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana, tunaona kuna jamaa mmoja ambaye ameweza kufukua makaburi bwana. Nikaona hii habari niweze kuisoma hapa ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kuhappen. Na ngoja nikusomee, kuna taarifa hivi ambayo inasema kwamba why is Tanasha Donna's former manager African Castro suing her? Credit Mkamburi Chigogo. Jina gumu kweli kweli kulitamka jamani. Akisema kwamba kwa nini meneja wake wa zamani aweza kumsue Tanasha Donna Oketch. Na hii ni taarifa ambayo tunaona hata Team Zari wameweza kuiweka kuhusiana na Tanasha kuachana kufanya kazi na meneja huyu wake wa zamani. Kwa kaa nami mwanzo mwisho kufahamu kitu gani ambacho kimeweza kutokea.
Meneja huyu wa zamani wa Tanasha Donna Oketch anaenda kwa jina la African Castro. Ni kwamba aliweza kufanya interview moja na kusema kwamba anamshtaki Tanasha Donna Oketch kwa madai kwamba anamdai kiasi fulani cha pesa, na pia waliweza kuwa pamoja kipindi hicho, lakini sasa hivi tunaona mambo yamezidi kuwa magumu. Sasa yeye African Castro amesema kwamba yeye ana manager, ana mwanasheria wake, wameelekea kule kwa mwanasheria kuweza kumshtaki Tanasha Donna Oketch kwa vitu ambavyo vimeweza kutokea. Sasa wanasema why is Tanasha Donna's former manager African Castro suing her? Kwa hiyo manake ni kwamba kwa nini aliweza kumshtaki? Wanauliza, mwacheni apumzike. His voice. Kwa hiyo tunaona watu wameweza hapa kuguna na kuuliza kwa nini imetokea hivi, au sio? Kwa nini ameweza kumshtaki? Huyu ni meneja wa zamani wa Tanasha Donna Oketch, na pia tunaona yeye mwenyewe amesema kwamba kuna kitu ambacho kilitokea na ndio maana kikamfanya aweze kuweza kumshtaki Tanasha Donna Oketch. Sasa tunaona kuna posti nyingine, huyu jamaa anaenda kwa jina la Edgar Obare akaandika Tanasha Donna finally starts supporting Kenya music on her platforms. Sasa lipa madeni and we shall start supporting you too, kwamba anza kulipa madeni alafu baada ya hapo tutaanza kukusupport na wewe. Kwa hiyo Wakenya wameweza kusema kwamba yeye akianza kulipa madeni na wenyewe wataanza kumsupport, au sio? Kuna mmoja akasema makosa yetu hatukuambia ni jokes. Akasema watulie tu nimewacha. Yaani mlifanya Tanasha aanze kusupport our Kenya music. Just seen on her status. Aliweza kuposti nyimbo ya Jovial Kenya, au sio? Jovial Kenya ambaye aliweza kutoa nyimbo yake, au sio? Hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha alionyesha upendo wa dhati kwa Jovial, lakini hii inaashiria kabisa kwamba yuko pamoja na Eric Omondi kwenye kutoa ngoma, kusapoti ngoma za Kenya, au sio? Tunaona ngoma ya Unanikosha inafanya fresh sana ya Jovial, ambapo imeweza kushika namba 1 katika mtandao wa Boomplay, au sio? Number on a new song of the week. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri, lakini sasa tunaona issue hii sasa ya Tanasha kudaiwa na meneja wake wa zamani, maana yake ameweza kumfungulia mashtaka kwamba Tanasha ameweza kufanya vitu fulani na ndio vinavyomfanya aweze kukasirika, nani meneja walikuwa wameingia kwenye makubaliano, lakini mwisho wa siku Tanasha akaweza kuingia chaka, au sio? Lakini tunaona wenyewe mashabiki wanazungumzaje kuhusiana na hii issue. Wengine wanasema kwamba ni kama rumors, lakini vitu vingine wanasema kwamba sawa, mwache aende mahakamani kama anataka kufanya hivyo, lakini wengine wameonekana kufurahia zaidi. Kwa mfano Team Zari wanasema kwamba ndio michezo yake, kwa nini asilipe madeni na vitu kama hivyo. Hii yote tu ni kupandikiza chuki hapa na pale ili Tanasha aonekane mbaya, lakini pengine walikuwa kwenye makubaliano, lakini yeye mwenyewe amegoma kuzungumzia kuhusiana na issue hiyo ya Tanasha kudaiwa na meneja wake wa zamani anaenda kwa jina la African Castro. African Castro ni kwamba Aliweza kufunguka mambo mengi sana, au sio? Na pia tunaona mashabiki wengi sana, yani wanasema kwamba namba za YouTube za katika viewers ya YouTube ya Tanasha tumeona kama zimeweza kuganda kwa sababu tunaona ni kama watu hawamsapoti kabisa, yani Kenya hawamsapoti kabisa Tanashadonna Oketch kwa sababu yeye anawasapoti watu wa nje. Kwa hiyo tunaona wao wameweza kusema kwamba endapo ataanza kusapoti ngoma za Kenya, basi na wenyewe wataweza kumsapoti kusikiliza ngoma zake ambazo zimekuwa zikibamba. Kwa mfano ngoma ya Mudi, ukiangalia katika mtandao wa Audiomack inafanya vizuri sana. Lakini ukiachilia mbali na Audiomack, tunaona YouTube nako pia inakimbiza. Kwa hiyo pia tunaona inazidi ina stream nyingi sana katika mitandao hiyo, digital platform hizo ambazo zinaingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo pia tunaona kwa sasa hivi anajitahidi Tanashadonna Oketch ku maintain ile status yake ya kuweza kufika mbali kimuziki. Lakini pia tunaona katika kizuri siku zote ukiona mtu hawakuzungumzii vibaya, tunaona kabisa kwamba wewe unakuwa hauna maana yoyote. Inabidi watu kuzungumzia vibaya ili mambo mengine yazidi kwenda mbele. Tunaona kwa mfano Diamond wakati anaanza mziki, ningependa kutolea mfano kwa sababu Diamond ameweza kupitia changamoto nyingi. Tunaona watu walikuwa wanamsema vibaya Diamond, mara juu kuimba, mara juu hivi, lakini sasa hivi ni mmoja ya watu ambao wanashikilia namba moja Afrika Mashariki kwa mafanikio makubwa sana ya kimuziki, na ameweza kufanya makubwa sana, na pia watu wengi wameonekana kumsupport sana. Kwa hiyo ukiachilia mbali Diamond mafanikio yake, nyuma ya pazia kuna matatizo, kuna changamoto za hapa na pale ambazo zilikuwepo zinamkabili watu mpaka leo, maadui hawakosekani. Kwa hiyo Tanasha naye pia katika hili la meneja wake kumshtaki, hii inawezekana kabisa kwamba ni mojawapo ya changamoto ambayo anaipitia, na changamoto hii itamfanya aweze kufika kule anakotaka kufika, kwa sababu akisikiliza maneno ya watu atashuka. Nakumbuka juzi Makonde Harmonize alisema kwamba siku zote ukiona mtu ukiona msanii yote ana ugomvi na Diamond, basi ujue kabisa akikata tamaa anapotea. Kwa hiyo hutaki kukata tamaa, hutakiwi kulegeza kamba, inabidi ukaze kamba, kwa sababu changamoto ni moja ya sehemu ya maisha ya binadamu, au sio? Na anasema kabisa kwamba wasanii wakubwa washakugombana na Diamond. Kwa hiyo tunaona yeye kutoelewana na Diamond pia tunaona ina effect kubwa sana katika mziki wake, kwa sababu tunaona mashabiki wengi wa WCB tunaona hawamsupport kabisa Tanasha, kwa sababu wanaona kama amezingua fulani, kama anajidai au kama anadharau na vitu kama hivyo, na ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Tanashadonna Oketch yeye mwenyewe ameshagundua hiyo. Kwa hiyo anatafuta connection ya kuweza kupata audience kutokea nje ya Nigeria, lakini pia all over the world wanasupport kazi zake. So drop comment yako mpenzi mtazamaji, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.